Yani giza nene limetutawala, mchana jua kali linatoka, giza nene limetanda moyoni mwa watu, kila siku maugomvi nyumbani.
Maisha magumu, mke nyumbani ananichanganya.
Mume wangu.
Naam.
Mimi mume wangu na njaa bwana.
Una njaa sasa mimi nifanyeje?
Yaani wewe mwanamume ndani unaniambia mimi nifanyeje?
Mimi si nimekwambia tangu jana mimi sina pesa.
Ya jana ya jana, ya leo ya leo. Mimi najisikia njaa na usitake kunichanganya.
Nimekuchangana na nini sasa?
Na njaa. Hivyo wewe mwanamume gani?
Sasa kuna njaa mimi nifanyeje? Mimi sina pesa nimekwambia tangu jana. Mimi mwenyewe nimekaa mji hapa, yani nawaza jinsi gani ya kutafuta pesa, ya kupata pesa. Alafu unakuja nje unakuja na njaa na njaa, mimi nifanyeje?
Makubwa. Kwa hiyo mume wangu hapo unapokaa kwenye kiti ndo zinapotafuta hela au vipi?
Hapa na challenge jinsi ya mipango kuipanga na kutafuta pesa.
Hey. Kumbe mume wangu ndio upo hivyo.
Nipoje?
Usinichangane. Mimi na njaa na nahitaji kula.
Mimi bwana wewe sikiza, mimi usinivuruge kwanza. Umeelewa? Mimi pesa sina saizi na nina mipango yangu kibao hapa nimekaa kwanza, yani kila unavyozungumza na kunazidi kunichanganya akili yangu. Alafu nimeshakwambia tangu jana mimi pesa sina. Wewe unataka mimi nifanyeje?
Hi. Hi. Kumbe mume wangu bwabwa eh?
Hii nini sasa? Ah, yani watu, yani wanawake wengine bwana, hebu mimi bwana niache kwanza niondoke barabarani, naona unanivuruga akili yangu sasa hivi.
Wewe mwanamume, mimi usinichangane, mimi na njaa, afu siwezi kuvumilia njaa. Yaani wewe hapo leo utarudi tu, afu utaniona mimi nani, nishakwambia hivyo. Afu wewe.
Yani giza nene limetutawala, mchana jua kali linatoka, giza nene limetanda moyoni mwa watu, kila siku maugomvi nyumbani. Yani giza nene.
Huyu mwanamke huyu lazima nitambue. Anamaliza ugali wangu tu, wazai wala nini.
Mume wangu, na leo umelewa tena mume wangu. Kwa nini unakuwa hivyo lakini mume wangu, Mungu bado hajataka hivyo ambavyo unataka na hatuwezi kupingana naye.
Niache. Nani mume wako? Nani mume wako?
Mume wangu, kwa nini?
Niache wewe na pombe bora nani? Mwanamke unamaliza ugali tu ndani.
Kwa hiyo mume wangu mimi unanifurahisha na pombe mume wangu?
Pombe ndo kila kitu kwangu, niache, niache.
Nisikilize.
Niache.
Nisikilize mume wangu.
Mimi na tushamalizana basi.
Wewe Kikuku. Kikuku.
Oh. Mwanangu.
Vipi mwanangu?
Yaani nimevurugwa kishenzi.
Unaona kweli umevurugwa?
Yaani nimechanganyikiwa hapa nilipo. Yaani sielewi yani hata cha kufanya. Yaani familia ndo. Yaani hapa nilipo nimetoka nyumbani kichwa kimekuwa moto vibaya mno.
Unaonekana. Yaani haiwezekani wangu unanipita tu hivi. Yaani
Yaani mwanangu hapa nilikuwa sijakuona kabisa. Yaani sio, yaani nilikuwa sijakuona kabisa. Yaani kwambia ukweli, yaani hapa wale kwanza sikujui, yani kama nimepishana na nani.
niambia shida nini?
Ndugu yangu bwana, mimi kwanza tangu nilivyoyumba kiuchumi. Yaani imekuwa migogoro nyumbani haishi.
Ndio.
Yaani kila muda magomvi. Hivi asubuhi unavyoona natoka nyumbani sasa hivi.
Ndio.
Yaani nimeacha ugomvi kule nyumbani, yani sijui chai, sijui nini, alafu mimi nimeshamwambia bana. Tangu jana nimemwambia mimi sina pesa, leo nimerudi mimi kama mimi. Yaani kazi imekuwa adimu. Yaani sielewi hapa nilipo. Yaani unajua nimechanganyikiwa.
Ah, kweli mwanangu umechanganyikiwa.
Yaani mimi nimevurugwa.
Alafu unaonekana umechanganyikiwa. Maana haiwezi mwanangu wewe kila siku unipite hivi hivi. Ah, wewe umechanganyikiwa sana.
Haiwezekani.
Umechanganyikiwa mwanangu.
Yaani haiwezekani kitu kama hicho mimi kukupita wewe bila kukusalimia. Yaani ujue kama mimi ndugu yako nifanyaje? Nimevurugwa vibaya mno.
Mimi nimeona wewe umevurugwa. Sasa kwa hiyo shida sana kinachokusumbua wewe katika maisha yako au mzunguko wako nini?
Bwana, kusema kweli baada ya kushuka kiuchumi Hilo ndio jambo ambalo nifanyaje? Limenivuruga. Kiufupi, na mke wangu sasa ashakwambia nahisi kama nafanya makusudi au kama vile pesa nimetupa makusudi. Lakini kumbe ni mipango ambayo mimi sikukusudia.
Ah, poa mwanangu. Unajua mimi rafiki yako. Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo jambo lako jambo langu.
Kabisa.
Kwa hiyo sio majambo yako unakaa unaumia umia nayo mwenyewe tu.
Mimi ndio hivyo ndugu yangu, ila kuchanganyikiwa muda mwingine unakuwa yani mtu unakuwa hauko sawa. Kwa hiyo ukishakuwa hauko sawa unashindwa hata kumtafuta mtu aende kumwambia au rafiki yako kumwambia bwana mimi kuna moja mbili tatu changamoto ambazo zinazikuta. Yaani hivyo ndio vitu ambavyo vinasababisha mimi muda mwingine niwe busy. Lakini bwana ndugu yangu mimi nimevurugwa na matatizo yangu ndio hayo kama nilivyokueleza, changamoto baada ya kushuka kiuchumi na mazingira yote yamekuwa ovyo.
Poa mwanangu, wangu mwanzo ukupo nazo ukupo unanisaidia. Kwa hiyo ndio wangu tuwe wote. So wangu unakumba vitu unaumia umia navyo mwenyewe mwanangu.
Haina shida. Usiwaze ndugu yangu, usiwaze baba. Yaani nacheka visio kama yani maana yake na majonzi mengi sana. Ila usiwaze.
Poa mwanangu.
Umeelewa? Poa, haina shida.
Yani giza nene limetutawala, mchana jua kali linatoka, giza nene limetanda moyoni mwa watu kila siku maugomvi nyumbani. Yani giza nene limetutawala, hatuoni mbele, hatuoni mbele, tunaona giza. Wenye kujali ushirikina wapo, wasiopenda kusomesha watoto. Yani giza nene, giza nene, mchana jua kali linatuta.
Oa Seven.
Oya.
Vipi lakini mazingira ya nyumbani?
Ah, mazingira nyumbani fresh.
Yapo dua kabisa.
Pwani kabisa.
Sasa nimekumbuka jambo moja. Unajua siku nyingi sisi hatujaenda kumtembelea mjomba.
Mjomba, ah, kweli. Yule mjomba tujaenda siku nyingi. Kweli, na alafu nimesikia kashuka kiuchumi. Hivi kweli?
Hata mimi pia nimesikia kashuka kiuchumi. Sasa tupanga siku tena tukamwangalia mjomba.
Kweli unasema, lakini kule mbali, kule kazi na mwendo kule, kutembea na mguu. Mbali.
Unajua yule mjomba ni ametusaidia sana unajua. Kutoka form 1 hadi form 4. Kote katusimamia yeye. Kwa kushuka kiuchumi tu hapa ndo kumtenga kama hivyo. Ah, inakuwa sio kweli jamangu.
Sio kama kumtenga. Kwenda tutaenda, sijakataa. Lakini kule mbali inabidi tujipange.
Unajipanga na nini labda? Ni kitendo cha kwenda tu kumwangalia. Tupange kesho kutwa si tondoke.
Ila inabidi tukae kwa kila mtu afikirie kule mbali na ajipange. Kwa hiyo kulopoka lopoka tu kesho kesho kutwa sio kweli.
Sasa hiyo kesho kutwa sio siku. Wewe tupange siku kesho kutwa tondoke tukamwangalie.
Ah. Haya bwana.
Haya, kesho kutwa mwanangu. Sasa nakwambia tena hapa.
Sawa, sawa.
Haya, kesho kutwa. Wewe jiandae kesho kutwa madua.
Haya ndio.
Polo mbana ndobe we. Polo mbana ndobe. Ah, polo mbana ndobe we. Polo mbana ndobe. Polo mbana ndobe. Mase. Polo mbana ndobe. Karibu.
Aya, asante. Mganga, nimekuja na matatizo.
Ndio. Ndio.
Na mwanaume wangu huyo hanisikilizi, hanipi hela, hanipi chochote. Kwa hiyo nataka umtulize, yani awe hapa. Kila ninachomwambia awe ananisikiliza na ninachotaka nataka anipe.
Mambo ya maokoto. Anafeli.
Anafeli sana.
Sawa. Sawa. Wewe inabidi nikupe kitu kinachoitwa kupatapata.
Kupatapata.
Patapata. Tafuta kureta hiyo. Ah. Jina la mumeo unalijua? Bwana wako sijui ndo mumeo. Unalijua?
Nalijua.
Taja jina. Mara mbili. Ya tatu. Hapa inabidi nikupe dawa. Mimi waga dawa zangu chache sana.
Weka dakika 2 sasa niwaite wahusika. 1 minute. 1 minute.
Mambo mzima,
Poa. Mzima.
umekuja?
Eh, nimekuja.
Tumeanza kuona mbali wewe tangu huko unapotoka.
Kweli eh?
Amini shoga yangu. He, upo
Nipo.
mnayakanyaga alafu mnakuja kwetu.
Hivi Dazi, masa leo jana shule hakuna leo siku ya shule mpango za nyumbani. Mbona sije?
Na mdogo wangu, wewe acha tu. Unamjua pale kakaangu nakaa naye? Sasa hivi ameingia kwenye uganga.
Ule mtu mkavu.
Mti mkavu ule ule unamjua kakaangu mimi ule. Sasa hivi ameingia kwenye uganga, hataki nisome, hataki nifanye nini.
Eh.
Yaani anataka kila muda yeye akiwa anaenda kilingeni kaja mteja na mimi niwe kilingeni kwake. Nani mteja ataka dawa hii, mimi naenda kuchuma, sijui twanga dawa hii, tengeneza tengeneza dawa hii. Amekuwa mganga, hataki kwa mimi nisome, na nimemwambia mimi nataka kuendelea kusoma kwa sababu nimefaulu, akasema hataki.
Sasa hiyo sasa mganga mwingine. Sasa wewe utafanyaje?
Amekwambia cha kufanya mimi hapo sina.
Mimi
Wewe nenda shule, wahi shule, kirudi baadaye tutakaa tutaongea. Ama vipi, tutakaa tutaambia hata wazazi wako wanisaidie.
Haya basi.
Acha nikupe wewe, acha nikupe vitu. Si unataka vitu?
Eh, nataka vipi?
Acha nikupe vitu. Hayo mambo mengine ni mambo madogo madogo tu ambayo yanahesabika. Sawa? Umetoka mbali kidogo?
Eh, mbali.
Acha tuniongopee hata wenye nishaona. Wapi? Sema nakucheka, ila nafurahia mambo yako. Napenda maokoto wewe no.
Sasa mimi mtoto wa mjini nisipende maokoto.
Haya, eti mjini. Unajua na mwenyewe kwenye kioo.
Eh, najua.
Nisikilize, ongea maneno ninayoongea mimi. Ongea maneno ninayoongea mimi.
Nakusikiliza.
Sema nachukua dawa hii
Nachukua dawa hii kwa lengo la kutafuta hela
kwa lengo la kutafuta hela katika yule mwanaume wangu,
katika yule mwanaume wangu,
si mtu mwingine.
Si mtu mwingine.
Nataka nimpalasi, nichukue hela.
Nataka nimpalase, Nichukue hela.
Hiyo dawa usiionyeshe kwa mtu wa aina yeyote ile. Ukifika sawa, weka mchagoni kwake, hakikisha akilala tu sawa. Kama akiwa anatembea hawe na hela, asiwe na hela, wewe unamsimamisha, unaongea nao, unamfukua vizuri, na hawezi kukusumbua chochote, shoga yangu, sawa?
Sawa.
Au nakuamini shoga yangu, napendaga tu kama nyinyi, mpo vizuri. Tunaondoka.
Haya.
Wewe.
Haya.
Ushapata?
Eh, nishapata.
Si unatafuta maokoto?
Eh.
Ya kwangu mimi niachie kabisa.
Ya kwako wewe yani ngoja. Leo kesho tunakuja kukuwekea maokoto.
Haya poa, ila ukizingua na igeuza dawa itakwenda unampa yeye sasa hela. Unajuaga mimi.
Sizingui.
Aha.
Haya bwana, kwa yeye.
Haya.
Yani giza nene limetutawala, mchana jua kali linatoka, giza nene limetanda moyoni mwa watu kila siku maugomvi nyumbani. Yani giza nene limetutawala, hatuoni mbele, hatuoni mbele, tunaona giza. Wenye kujali ushirikina wa
Shemeji.
Ah, shemeji.
Habari.
Habari shemeji.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Niambie.
Shemeji unaona hata shemeji?
Unanoga nini sasa jamani? Kila siku ndela mmoja kama kawaida yako.
Ah, wewe shemeji ulikuwa hivyo shemeji?
Hivyo hivyo nilivyo. Kweli akupita naye akuchagulii tusi lolote linatoka.
Yaani shemeji tangu hivyo, yaani mmechukua kiuchumi lakini kama mlifika kiuchumi.
Na wewe upo kweli washaisio wazee.
Ila shemeji, nimepata malalamiko kutoka kwa Kikoko.
Aha.
Ndio umebadilika sio kama zamani, kwa nini?
Nibadilika mimi?
Ndio umebadilika wewe.
Nimebadilika rangi mimi.
Hujabadilika rangi, tabia umebadilika tabia, sio kama ya zamani.
Ningekopa rangi ningekwambia kidogo najichubua. Tabia nayo inachubuliwa. Tabia gani mimi nilioibadilikia? Kumbe nyie mababu mnaweka huko ubaba wenu mnakuja kuniambia mimi. Kumbe na wale wale au vipi? Ndio ulichokaa hapa kuongelea umbea, mwanamume mzima mbea au vipi?
Sio mbea, yaani wewe sio Hamasa yule wa zamani. Yaani umebadilika kabisa, sio Hamasa yule.
Eti wewe sio Hamasa yule, umebadilika kabisa. Sikia nikwambie, uombea wako huko kukaa kuongelea habari za kwangu mimi. Mupumu na mupumulie chooni, mupo mipunzi hiyo ya kunuka. Sijui umenielewa? Jana mmezima kazi umbea. Eti Hamasa sio Hamasa yule, yanakuhusu nini eh? Mlikaa vipi mpaka mkaanza kuambiana mambo yangu? Sasa hata wewe mambo ya mwanamke wako unampelekea eh? Lile yenyewe akili halina kama ulivyokuwa nayo, liangalie vile. Afu wewe hili.
Kumbe kweli ulizunguka na patapata. Mtu aibu anisukuma hapa. Anisukuma hapa.
Yani giza nene limetutawala, mchana jua kali linatoka, giza nene limetanda moyoni mwa watu kila siku maugomvi nyumbani. Yani giza nene limetutawala, hatuoni mbele, hatuoni mbele, tunaona giza.
Dazi. Hem, njoo. Nibebe simu yangu njoo nayo. Uko sana ulivyo eh? Napenda tu kama nyinyi.
Kaka, mimi kuna swali nataka kuuliza.
Naam. Swali gani?
Maana ulishaniambia unataka kunipeleka shule nikaendeleza elimu yangu. Nimeshamaliza darasa 7 na unajua nimefaulu na nimeshika namba 1 darasani. Natakiwa kwenda kuendelea ili nipate maarifa. Uliniambia utanipeleka shule, vipi mpaka leo hauna mpango wowote? Tuseme utanipeleka shule, utanipeleka wapi? Mimi nataka kuendeleza elimu yangu.
Mdogo wangu, kifupi niseme kama upo sahihi, ila kama unakosea hivi. Kule ukienda shule unachokisoma ndio kitu ambacho ninachokifanya mimi hapa. Unaona? Mimi mwenyewe pia nasoma na daftari nina peni. Ila uganga ndo kila kitu kwangu.
Haiwezekani.
Nisikilize kwanza. Uganga ni kila kitu kwangu na wewe.
Shule tumeambiwa tuende na hela ya mtihani. Sasa mimi sasa sina, kesho tumeambiwa tuende nayo, nilienda shule jana. Kwa hiyo mwalimu akasemaje, tuende na hela za mtihani. Sasa mimi sasa sina.
Huo mtihani una siku ngapi labda ili kufikia mtihani?
Kaa siku 3.
Siku 3. Haina taabu basi, ngojea kesho kama mambo yakikaa vizuri nitakugea hela, kama sijapata kesho basi kesho kutwa Mungu akijalia mambo yatakuwa mazuri. Hilo usijali ndugu yangu. Ndugu yangu wewe soma. Shule ndo kila kitu. Hiyo unanielewa? Kwa mimi nakutegemea wewe. Tunaona kaka unavyohangaika hangaika hivi. Kwa mimi nakutegemea wewe. Kwa hiyo soma, kaza. Sigara kufuatisha fuatisha vijana unaona mitaani mtoto mdogo anavuta sigara. Hilo nimekusikia, talifanyia kazi.
Ile elimu kusoma kuacha, sije kuacha na wewe. Elimu salama mzuri mzuri, uisome umalize.
Wakakurubuni ukabaki kitaani.
Kwa kweli nataka iwe hivyo hivyo, kwa sababu hapa nilipofikia mimi hatua hii, nataka msaidizi. Ukienda shule unaenda kufanya nini mdogo wangu? Utaenda kule utacheza mpira, utajifundisha, walimu watakupiga, sijui unanielewa.
Kule shule kulingana na mwenyewe hawezi kupiga bila kufanya kosa, ila mimi kaka ndo nakwambia mimi nataka kuendeleza elimu yangu. Kama vipi, kama hutaki, mimi nipo tayari kubeba nguo zangu naondoka nyumbani, ila kuna jambo la waganga mimi haiwezekani.
We. Yaani hapo uganga utafanya kazi za uganga na ukizingua leo na kupigia ndumba usiku wa leo mpaka kufikia kesho asubuhi, sijui kama utaondoka. Usinizingue kabisa.
Wewe nipigie ndumba tu, ila mimi naenda ndani nachukua begi langu naondoka. Haiwezekani mimi unipe kazi za uganga, kazi za uganga zako sio zangu, mimi nataka kuendelea.
Mnaenda kakongolo kwa kwako ule kwanza, alafu tutajadiliana mambo mengine baadaye.
Mimi ndo naenda kuchukua begi langu, haiwezekani mimi nipe kazi za uganga. Mimi kazi za uganga nimefaulu, natakiwa kwenda sekondari. Ndio nimefaulu, nimekuwa kwanza darasani. Kwa nini unaninyimia elimu?
Alafu nakuomba nenda ndani kwanza, usinivuruge kichwa changu, ujue kishaharibikiwa hiki.
Mimi naondoka, haiwezekani mimi unipe uganga. Mimi napangana vitu vyangu naondoka.
Eti mimi nataka kwenda shule, nataka kwenda shule. Shule ya nyoko. Wewe utakuwa mganga kama nilivyokuwa mimi kaka yako mti mkavu mshenzi wewe. Kilingeni kwa tabaki nani? Mimi nikienda kuchuma dawa. Atatibia nani wagonjwa atakayebaki kule? Shenzi gani wa tabia huo? Nisisikie. Hebu nifungulie mlango mimi.
Yani giza nene limetutawala, mchana jua kali linatoka, giza nene limetanda moyoni mwa watu kila siku maugomvi nyumbani. Yani giza nene limetutawala, hatuoni mbele.
Basi shoga yangu hapa nilipo maisha yangu amenipiga. Jana mme aje lipo lipo tu. Yamenipiga maisha mimi. Hey, si yani sina hata kukwambia kwa sababu wewe mwenyewe unaniona. Mimi unavyonijua nipo hivyo.
Nakuona shoga yangu maana
Usinizalilishe tena shoga yangu, lakini ndio hivyo. Hata kama una vijana vijana unanitupia, lakini wewe mwenyewe unalionaje ile jarabu? Fulana ya njano haivuliwi, ipo tu. Yaani unajua nimechoka wewe. Unajua nimechoka.
Na wewe umezidi hata kumfulia.
Ai, nifuriaje? Napataje huo muda wa kumfulia? Wewe unaipata hiyo mudi?
Haya, mi kule hivyo vijola vijola vipo kama vyote mimi nitakuletea. Lakini kwa mwanaume yule shoga yangu umeingia finda. Mimi hata sikushauri.
Mimi mwenyewe nimeingia fida kweli, lakini naogopa ndoa. Usije kama.
Ndoa ndoa. Mbona ndoa na mwaka huu?
No. Kwa hiyo ndo unanichamba hivyo?
Ah, mimi sikuchambi, sitapiga story shoga yangu. Ila nakwambia ukweli.
Ndio hivyo.
Ukweli siku zote unauma. Ila ndio hivyo.
Sawa. Hey, mbona bwawa?
Hey!
Ulipita hapo mwenyewe unajua linadumba utafikiri jana kweli linatoka zake huko.
Afu hajabeba, yaani hajabeba chochote mkononi.
Hata kifuko cha kumpokea.
Kweli mwaka huu shoga yangu umeingia finda na utashinda na njaa mpaka utakoma. Na mimi kwangu usije.
Nakwambia ndo tumbo sio kioo, nishazalilika hivi kama ingekuwa kioo, kinaangaliwa kilichokupo ndani. Ai.
Ai shoga yangu nisindikize. Sija katoa mtu mabao ule.
Basi ngoja nipeleke. Na nichukue viatu hapa.
Yani giza nene limetutawala, mchana jua kali linatoka.
Shoga yangu, mimi naomba nirudi nyumbani hapa hapa nilipokufikisha panatosha. Maana asije kumzalilisha mtu. Mwenyewe unanijua akili zake zishakuwa zimevurugika na maisha magumu.
Shoga yangu kabla hujaondoka nimekumbuka kitu. Shoga yangu maisha unaishi wewe magumu. Mwenyewe nishakupitia.
We.
Yaani alikuwa magumu zaidi yako. Ila shoga yangu nilichokifanya mwenzako, nilienda kwa mtaalamu.
Mtaalamu.
Ndio nimeenda kwa mtaalamu. Huyo mtaalamu shoga yangu kiboko. Tangu nilivyoenda, yule mwanaume sasa hivi yupo hapa.
We.
Kila ninachomwambia anafanya. Sasa cha kufanya shoga yangu, kama utakubali nikupeleke naye kwa mtaalamu.
Nakaanzaje kukataa shoga yangu? Mimi ndo maana nakupendaga wewe. Yaani mimi yaani sijui nisemeje, yaani katika vitu ulivyoviongea ni leo vilivyokuwa point. Hilo nalo la point. Unajua point? Hapa na bora niende huko kwa mtaalamu, nilitengeneze lile likae kama zoba, kama lilivyokuwa zoba lizidi kwa zoba. Napata kiboya changu, yeye hataki nifumania huko, naona shega.
Ai.
We angalia shepu shoga yangu. Inakuwa kama mshumaa sasa hivi kwa ajili ya kwake yeye. Hata ule mtu akuniambia mambo sina.
Shoga yangu, sio kwa kuchunda huko, lakini sikusemi. Ila ndio hivyo shoga yangu. Tukienda kwa mtaalamu, kila kitu kinakuwa sawa. Unamweka hapa tu yule.
Sawa, sasa sikiza kwambie. Jana aliniambia je hivi, kesho kutwa eti nimepata sijui kibarua naenda kulima. Akienda kulima tu. Kesho mimi naingizana nipeleke.
We njoo, mimi nyumbani muda wote nipo. Njoo tu shoga yangu.
Kaba kile kila changu kile cha sijakitumia. Maana si unajua maisha yenyewe yalikuwa magumu.
Eh, najua.
Haya poa, mimi niache niende. Nikafanya fanya mpango hata sijui kukoroga uji maana hata sielewi kama tunaenda kuchemsha ndizi.
Haya poa shoga yangu, baadaye.
Haya mimi nakuacha.
Haya poa.
Yani giza nene limetutawala, mchana jua kali linatoka, giza nene limetanda moyoni mwa watu kila siku maugomvi nyumbani. Yani giza nene limetutawala, hatuoni mbele, hatuoni mbele.
Afya baba.
Mheshimiwa Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri.
Vipi maisha?
Maisha ndio kama hivyo unavyoona, jua kali, mvua nyingi, uchumi mdogo, uchumi mwingi, ndio hivyo.
Vipi mwanangu, mbona kidogo alieleweki imekuwaje?
Mazingira yapi sielewi.
Sio kimazingira wapi? Nasikia ndugu yako hujampeleka shule kisa nini?
Itakuwa ndio ulikuwa unamshawisha je kuniambia mimi habari kama hizo za shule. Hivi wangapi wamesoma hapa kijijini? Wangapi? Na mwenyewe kati yao si umo? Umepata nini? Mimi mdogo wangu simpeleki shule nikiwa na maana nisaidie kwenye mambo yangu binafsi ninayoyataka.
Kwa hivyo nashindwa kujielewa. Hiyo ndio shida yenu. Nashindwa kujielewa. Shule ndio kila kitu. Sasa nyinyi mnaacha watoto wakati wenyewe watoto vile vile. Ndio shida yenu ndio hiyo. Kwa hiyo wewe umeona sijui wa uganga nini umrithisha, kwa hiyo akisoma atakuwa hawezi kulisi uganga.
Imani inanishinda. Huko tunapoelekea naweza tukagombana. Kuhusu habari za uganga ni za kwangu, mdogo wangu ni wa kwangu, hasome hasisome, wewe haikuhusu. Na sitaki kusikia habari za kusoma mdogo wangu, sitaki, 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 sitaki. Nimemaliza.
Dunia ina mambo. Kwa hiyo kisa uganga mtoto ndio kumpeleka shule alisi mikoba. Mtoto kafaulu vizuri, faulu vizuri kabisa. Eh? Darasani ndio kashika namba 1. Kumpeleka form 1 ile akamaliza angalau form 4 tu mtu anashindwa.
Yani giza nene limetutawala, mchana jua kali linatoka, giza nene limetanda moyoni mwa watu kila siku maugomvi nyumbani. Yani giza nene limetutawala, hatuoni mbele, hatuoni mbele, tunaona giza. Wenye kujali ushirikina wapo wasiopenda kusomesha
Dogo, unakaa mlangoni vipi? We, nenda kajiandae muda tena tuondoke.
Naona wapi tena?
Wewe unaona mavazi yako ndio wapi?
Kaka umeshaanza tena mambo yako kwenda kilingeni. Nimekwambia mimi nataka kusoma.
Dogo, unaumiza kichwa sana mambo yako.
Sio kama naumiza kichwa, mimi sitaki kwenda mambo ya kilingeni, mimi sitaki kwenda kilingeni. Mimi nataka kusoma. Au kisa nimekwambia juzi hapa. Naweza nikaondoka.
Nisikilize. Ninachokitaka hapa, sitaki kwenda kunapotaka kwenda mimi.
Mimi siendi.
Nisikilize sasa. Unataka nigaili au? Nikirudi huko ninapokwenda, nataka nikute umeshachota maji, ushafagia uwanja, yani ya matakataka sitaki kuyakuta. Sawa? Ushafagia uwanja, ushaosha vyombo, na kama kuna chakula humo ndani pika. Kama hamna, utanifuata kule. Utaishi kijeshi kuanzia leo. Kuna dedeki.
Hatuishi tu. Wewe wenyewe yote nataka na mimi kilingeni siji.
Unasemaje wewe?
Siji kilingeni.
Na kuonelea huruma sana kupiga, lakini utaishi kijeshi. Utaishi kijeshi. Panya wewe.
wasiopenda kusomesha watoto. Yani giza nene, giza nene, mchana jua kali linatutawala.
Wewe mbona unaingia tu upige hodi?
Humu tunaingia tu hatupigi hodi.
Hey.
Twende.
Unaweza kupisha. Odi. Odi.
Karibu, ingia ndani.
Karibu. Habari?
Safi. Mganga, tumekuja.
Ndio.
Tumekuja mimi na rafiki yangu. Ana tatizo kama yale yangu yale yalopita.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja nataka mfanyie kama ulivyonifanyia mimi kwa yule mwanaume.
Aha, mbona hilo swala dogo sana hilo? Sio swala la kuteseka.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Wazima?
Wazima.
Mmekuja mna shida?
Ndio.
Sasa mizimu inawapa dawa. Hii dawa inayowapa. Ninachokuomba, fuata masharti. Ukikosea itakubadilikia. Uko tayari?
We mama Mgumba humo ndani. We Mgumba. We mama Mgumba humo ndani.
Abe mume wangu.
Njoo mama moja. Sogea hapa nakuita. Ingia ndani lete maji yako.
Sawa.
Chapo tena.
Vipi tena?
Maji umeweka nini?
Mume wangu.
Maji umeweka nini?
Sijaweka kitu mimi mume wangu.
Tabia za kuniita mume wako kuanzia leo kwanza ziishe. Mimi sio mume wako. Hebu shika peleka ndani.
Mume wangu tunanimwagia maji.
Shika peleka ndani. Shika peleka ndani. Peleka ndani. Wanawake wengine bwana wanaumiza kichwa kweli. Ah. Vipi nimekuita?
Nahitaji kuongea na wewe.
Naongea na kusikiliza.
Yalopita amepita, tugange yajayo. Haya maisha tunayoishi sio kabisa.
Kwa hiyo nataka mimi nibadilike. Humu ndani tumeishi miaka mingi hadi sasa hivi. Hatujapata mtoto, hatuna chochote. Unataka nibadilike vipi? Mimi na sasa hivi tuna tofauti gani? Mtu anakuja tunamkaribisha vipi? Mama anakuja tunamwambiaje? Watu wanakuja kila siku wanatuona sisi wenyewe tu, miaka inaenda. Unataka nibadilike vipi? Na mimi nivae dela kama wewe?
Ndio, niko tayari.
Changamka. Uko tayari shoga yangu?
Niko tayari.
Usihofie, sisi tumepitia hayo. Usihofie. Mwenye naye kwangu ananisumbua tayari. Nakupa dawa. Shika. Usiogope, chukua tu. Umeiona hiyo? Yaani hiyo nataka unyoshe mpaka kwenu moja kwa moja. Kaiweke katika mchego wa neno ya mumbeo mahabuba wako nyongo mkaliaini, sawa? Kisha maliza hapo ndo kumemaliza kila kitu. Unanisikia?
Nakusikia.
Uko timamu lakini. Sawa. Alafu ninachokuomba kuwa makini. Sawa?
Sawa.
Naondoka.
Haya.
Hamna swali.
Hatuna.
Haya.
Mupo eh?
Eh.
Kaja mmeshaondoka. Mmeshapata maelekezo?
Eh.
Hapo naweza kuwaruhusu muende. Lakini bado tujamalizana. Kwa mkuja nayo au?
Tutakuja tena.
Basi sawa. Mnaweza kwenda.
Haya, kwa heri.
Haya sawa.
Hapana, simaanishi hivyo.
Kumbe nini?
Namaanisha uwe na subira.
Subira kama subira mimi nishavuta sana hadi sasa hivi. Na maneno yako maana unaona unaozungumza hapo unazidi kunivuga tu akili yangu basi. So mimi naomba uniache. Niache kama nilivyo kwa huu muda kwanza.
Hapana, siwezi.
Ndio nimesema niache kama nilivyo kwenye huu muda.
Mimi siwezi kuishi bila wewe. Kabisa ninakwambia siwezi kuishi bila wewe. Na hiyo yani wewe, yani humu ndani tunagombana na hisi, yani najua kabisa kisa mtoto. Mtoto, yani tuendelee tu kumuomba Mungu, ipo siku.
Aha, kumbe unalijua chanzo kikubwa ni mtoto mundani, si ndio?
Na imani dua letu atalipokea. Na hisi itakuwa ndio hivyo.
Sio unahisi jambo ndo lipo hivyo. Miaka mingi tumeishi kwa pamoja hadi sasa hivi tatizo ni mtoto. Haiwezekani humu ndani mwanake mimi na yeye yani hajulikani mwanaume nani hadi sasa hivi. Au ndo nataka mimi nivae dera nipite huko mtaani?
Hapana.
Kumbe ni kama subira mimi nishavuta sana. Na bora uniache na maisha yangu naishi nayo sasa hivi tena uniache. Na kuanzia leo habari hizo sitaki uzizungumzie tena mbele yangu. Kama mambo mengine ongea, lakini masuala sio kubadilika kufanya fanyaje sitaki. Tutapigana. Tutapigana. Na kama umeona mimi umechoka kunivumilia sio kufanya fanyaje, chukua vyako kwenu. Na kama unashindwa kuchukua mimi nitakusaidia sasa hivi.
Mume wangu usifanye hivyo. Mume wangu nakuomba usifanye hivyo.
Usinishike. Nafunga kikao. Sitaki.
Yani giza nene limetutawala, mchana jua kali linatoka, giza nene limetanda moyoni mwa watu kila siku maugomvi nyumbani. Yani giza nene limetutawala, hatuoni mbele, hatuoni mbele, tunaona giza. Wenye kujali ushirikina wapo. Yani giza nene limetutawala, mchana jua kali linatoka, giza nene limetanda moyoni mwa watu kila siku maugomvi nyumbani. Yani giza nene limetutawala, hatuoni mbele, hatuoni mbele, tunaona giza. Wenye kujali ushirikina wapo, wasiopenda kusomesha watoto.
Hawa urafiki umeuanza lini? Hawa urafiki umeuanza lini? Alafu kuku umetoka kwa Ntinkavu ujue. Na Ntinkavu mganga. Na ule mchalo wangu kipindi kile alienda kwa mganga ataka kunifunga mimi. Bahati nzuri mimi nimeona alichokifanya. Sasa nitakwenda kumuelekeza yule Kikuku ndio kashakuwa kwenye hatari. Kikuku kashakuwa kwenye hatari. Na hali aliyokuwa nayo ndau akaongezewa na uchawi, mbona atashikika. Sasa ndio kwa Kikuku au niende kwa shoga yangu afu nipate Kikuku. Hapa ndio kwa Kikuku.
Kikuku, yaani afadhali nimekukuta hapa.
Nini tena mwanangu? Ehe.
Huko nilipotoka huko. Jambo huko alipo sawa.
Mbona nivuruga? Alipo sawa kivipi?
Nimemuona mkeo. Kafatana mkeo wewe
Mke wangu mimi anaumwa ana shida gani?
aumwi, ila nimemuona mchaluko wangu. Alafu katika mazingira niliowaona sijawaelewa elewa.
Na yule demu wako
Na yule demu wangu. Lakini katika mazingira niliowaona mimi sijaelewa elewa.
hujawaelewa kivipi sasa? Hebu niweke wazi na kusikiliza
Ehe. Ndio unisikilize kwa makini. Unisikilize? Unisikilize kwa makini. Yule demu wangu kwanza yule apenda vitu.
mambo yetu.
Mambo yetu anapenda yule. Na pale alipo ananiona mimi kanyweka kiganjani. Kumbe alichokifanya mimi nimekijua. Sasa ufanye uweza hapo hapo kwa nyumbani.
Eh bwana, sikiza nikwambie. Kwanza mimi nashukuru kwa hilo, umeelewa eh? Ila sasa nikienda mimi naenda kumwambiaje sasa unafikiri?
Sasa sikiliza. Yule huyo mganga unaoenda ana tabia ya kuweka vitu. Yaani anakwambia anaweka chini ya godoro. Sio umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kisha kufika tu kaangalia chini ya godoro. Yaani usilale. Ukilala bwana usiku ukisha usiku na yeye tena umekwisha habari zako.
Oa Shombo, sikiliza mwanangu nikwambie.
Naam. Ndio.
Mimi nimekuelewa vizuri, umeelewa? Yaani kwanza nashukuru sana kwa kuja kunistua. Maana hili lilikuwa tatizo hili.
Tatizo tena kubwa, sio tatizo yaani.
Sasa hapa madamu mimi nishajua, wala simfanyii, yani simfanyii kitu chochote isipokuwa mimi mwenyewe nitafanya mambo yangu kimya kimya. Madamu ushanielekeza hivyo, nikienda nikitazama hicho kitu nikikuta na kitoa, alafu yeye asijue kama mimi nimejua.
Ndio. Ndio. Ah.
Sijui umeelewa?
Basi ndio fanya hivyo. Na unaona madumu vipi ya madumu?
Ah, mwanangu hapa nimepata kijikazi kidogo hapa tunapiga piga mishi hapa ile. Si unajua tena mazingira yenyewe yangu, mazingira yangu si mabovu.
Sona yote kwa na hali ngumu. Sasa huku shapata kazi, nyumbani kuna charuka ya.
Ah, wewe bwana acha. Lakini poa haina shida ndugu yangu.
Ah, poa basi.
Fresh.
Mimi ndio nimekuja hilo maana mwenyewe uko na mambo yangu kibao.
Acha mimi basi poa haina shida, acha mimi nikuache niondoke.
Tunaweza tukaongoza wote maana mimi mwenyewe kwa nakufuata wewe tu.
Basi twenzetu mwanangu, twenzetu.
Poa, tuondoke.
Twenzetu nikamalize kazi.
Mwanangu, vipi yale madili yako hayabatiki au?
Mimi mazingira yangu mpaka sasa hivi baada na mzunguko mrefu, ugomvi mwingi, maana hata yule mwenzangu mwenyewe nilofanya naye kazi nilopanga kuhusu mazingira ya kazi yenyewe yao tu anazingua sana mpaka sasa hivi mchongo bado.
Anafeli wapi sasa?
Unajua mambo yetu ya kibiashara haya yana mtihani sana.
Ndio.
Na ugomvi wa watu na kuwepo mwingi sana, kwa sababu ni mtu unakuwa unatetea mali zako, sawa?
Sahihi.
Kama unatetea mali zako unakuwa na mzunguko wake na maugomvi na ndugu na majirani, sawa?
Sahihi.
Kwa hapa mshikaji nimeongea naye inapata wiki tena. Nikimpigia simu apokei, hela zangu anazo yeye. Mpaka sasa hivi mimi nipo tu.
Da. Mimi sio namshukuru Mwenyezi Mungu mali alizoniachia baba yangu zile.
Unategemea mali za ulisi baba.
Bado nipo nazo, unaona chochote kitu nimeweka akiba, nimeweza kujenga hapa kama unavyoona tumetulia.
Sawa.
Na pale kuna kiduka changu pale kidogo nimefungua, unajua napata kwa tejenga tejenga mademu, si unajua ile.
Vipi lakini ule demu wako yenyewe?
Ah, demu mwanangu ana balaa yule.
Hata pale unajua.
Sema sasa yule si ndo mke wa mtu mwanangu, yani hapo nyewe nashenyeta, lakini kuna vipindi fulani najishtukia mwenyewe, vipi kama msela akija kushtuka yule, si unajua ile.
Sawa.
Lakini demu mwenyewe anapagawa na mali, si unajua akituona sisi watoto wadogo tunamiliki hela mwanangu. Ndio maana katika stori zetu zote mimi nakwambia mwanangu, zingatia mali, yani hela isikuondoke. Yani wewe ukiwa na hela mwanangu, unaweza ukamfunua tu yoyote yule unayemtaka. Yani mwanamke unamgeuza chombo cha starehe tu, mara leo huyu, mara kesho huyu, kama ninavyofanya mimi mzee mwenyewe, si unanijua mzee.
Kweli lakini da.
Eh.
Sema na ule demu wako wenyewe unajua ule mwenyewe watu maskini maskini kwa uchawi wale.
Ah.
Wewe.
Eh.
Sema tuachane nayo mara.
Eh.
Unajua maswala mademu na unajua.
Sasa sema madem jawa wakati ona pafikiri sisi hela tumeachiwa tufanye nini? Wazee washatafuta, umeona bana, ametuachia sisi. Mfano kama mimi mzee amemochi, mimi na miaka 19. Umeona bana, mpaka sasa hivi na miaka 30 tena hapa hii. Nimezitunza mali, nimejenga kidogo changu hiki hapa, si unajua ile.
Kweli naona nyumba hii fresh mpaka ndani nimeingia humo.
Yani hapo nyewe. Hapa nyewe mwanangu nikipita kila kona pam pam pam. Mademu ananiangalia, si unajua. Alafu kama yule demu mimi mumewe simhofii kwa sababu yule demu mwenyewe inawezekana mimi nikasema namhudumia vile vile kwa sababu mumewe akija pale, "Oh mwanangu nikopeshe maharage robo," si unajua hela arudishi. Oya nikopeshe unga robo, si unajua hela arudishi, nikopeshe mafuta.
Fidia.
Kwa mimi napiga pale pale kwenye mshono, hata asiponilipa hela mimi simuulizi yule, namkaushia, unajua anapofaidi yeye na anapofaidi mimi, si unajua ile.
Nakubali lakini da mwanangu ukiangalia hilo swala hilo ni gumu. Sababu ukiangalia yeye anakuja kukopa sawa, lakini ukiangalia Fanya wema ndugu yangu, sio unafanya kama hivyo.
Sahihi.
Unajua ukiwa kama hivyo hata mtaani inakuwa ni jambo. Sawa. Yule bwana anajilingia na mali zake, akiwa anajilingia na mali zake, wewe ukijishobokesha tu anapita na wewe.
Ndio.
Kama ukiangalia vizuri zaidi, sababu wanajileta wenyewe, sawa?
Sahihi.
Ukiangalia mimi mwenzangu mazingira yangu ni bado. Ndio bado na seti seti.
Ndio.
Yakikaa sawa, nitakufuata ili unionyeshe njia zile, si unajua si wengine wageni wa hela.
Sahihi.
Mtu ukiwa na 60,000 tu mtu unajionaje sijui kama umepata laki hapo wenyewe.
Sema wewe mwanangu wewe, si nishai kukwambiaga sema kwa unajiogopa ogopa nini kuuliza mwanangu kuua unaweza? Mimi naweza kuua, labda kuua ng'ombe sijui na mbuzi, sio ng'ombe au mbuzi. Natafuta kichwa cha familia kimoja na kiondosha baba. Kimfukia chini yule. Wewe sikufichi mwanangu, si unajua ile Faza alivyofariki Salimwacha yule shangazi yule. Sio yule shangazi ndo alikuwa anajifanya ana shobo shobo sana, afu ndo kichwa cha familia, si unajua ile.
Yule shangazi wa kijijini kule.
Poa Beka.
Yes, mtaalamu.
Ah, vipi mwanangu?
Fresh na uwaje.
Fresh.
Za masiku.
Siamini.
Ndugu yangu nafurahi nini ndugu yangu bwana?
Ah, wangu umenawili.
Bwana, mna kawaida.
Ndoa hiyo.
Kawaida tu mwanangu.
Ndoa hiyo ngopi?
Bwana sijajua mwenzangu lini unaoa. Maana kitambo kweli hadi sasa hivi.
Hapo mwanangu hapo.
Ndio.
Hapo bado sana. Unajua sababu ya nini? Sio mjue shemeji yako yule.
Ndio, yule nampata ndio.
Wewe unaonaje shemeji yako nikaniweka ndani? Hizo shida zitazidi ndani.
Kweli baba, ukijumlisha na zile za pale, mwanangu kichwa kinakuwa kama ngumi tu.
Eh. Ah.
Sema nini?
Eh.
Vitu vingine maana yake haviepukiki. Na sisi vijana mwanangu. Hilo jambo maana yake lipo tu. Kwa hiyo fanya juu chini. Waone mwanangu sasa hivi kidogo ile napendeza pendeza kidogo mwili tu kama unavyoona linawili. Japo sio haba, mwanzo tofauti na sasa hivi, unajua?
Ndio.
Kwa hiyo mwanangu usilikimbie jambo lipo kama ndugu yangu.
Ndio, najua hilo jambo lipo na ipo siku nitaoa.
Ndio.
Lakini bado sijampata.
Sasa ndio yule.
Ah, wewe. Ah, pale kila siku. Ujue nini ninachokwambia? Jana tu katoka kunifokoa. Nilikuwa na hela yangu nimpelekee mdogo wangu. Umeona? Eh, sikaiona bwana.
Kabeba mwanangu.
Tena namwambia hiyo hela mimi hiyo mdogo wangu ya ada shuleni.
Yeye kabeba.
Eh, kabeba. Ah, wewe unasemaje? Ndio najitia ndani ile mdogo wangu sasa atakonda mdogo wangu.
Basi mwanangu. Hapo cha msingi mwanangu, tufanye juu chini tutafute mwingine.
Ndio nasubiri mipango ya Mungu.
Basi sawa mwanangu.
Poa basi. Poa mwanangu.
Haina noma.
Poa poa bwana.
Dai nyimbo msanii aliimba Mkalidi 7 nyimbo moja makini sana.
Weupe Star Kali D7 akiwa nawe mimi
Bonge la jimbo ile unajua.
umeniweza wema
Ubakani.
Wa vipi kijana mambo?
Ah. Niambie mwanangu.
Naambi kama kawaida leta habari.
Wale.
Da fresh tu.
Ah, sasa mwanangu. Mimi hapa sielewi kwanza, hebu fanya mpango kwanza unga kama kilo 1 hivi. Kwa mazingira anasema.
Uelewe kitu gani tena?
Yaani mimi sina kitu hapa nilipo, nimechanganyikiwa kishenzi mwanangu, alafu mambo yenyewe jao tu.
Umechanganyikiwa hata nguo hujavua, umevaa kofia vizuri mwanangu.
Ah, mwanangu sikupata hii shelo. Fanya hivyo kwanza mwanangu, sembe kilo 1.
Waliochanganyikiwa sisi tunaona kibao tu.
Ah, nini tena?
Sema sasa mwanangu, nyinyi shida yenu moja.
Shida.
Mnakuja hapa kwa upole, kwa huzuni, mnakopa mwanangu, afu nikichagia vitu kulipa na kwa mtihani. Shida nini?
Mwanangu, yani unajua tumezunguka wenyewe, unajua mambo yenyewe magumu sasa hivi mwanangu. Lakini usiwaze, mimi mwanangu nipo fresh kabisa.
Mambo magumu sio kwenu tu ujue, kwa watu.
Sawa mwanangu, lakini ndio hivyo sawa.
Basi hamna tabu.
Wanaume watupu sisi tusitiliane.
Au sio? Sema si anaenda kula.
Wanaume wanasitiliana kwa wanaume.
Sema si anaenda kula mke wetu.
Kama kawaida mwanangu.
Au sio?
Shemeji yako au sio?
Shemeji yangu ile.
Eh. Siwaze mwanangu, siwaze.
Kilo 2 Kilo 2 umesema?
Ah, kilo 1 tu.
Ah.
Eh.
Mwanangu unajua hali ngumu sasa hivi.
Wewe mwanangu, wewe muba acha.
sioni, nikiwa nawe mimi nahisi amani. Umeniweza we mami, umefanya moyo uwe na amani, na kwengine sioni, mimi napendo na
Ndio hivyo bwana.
Na baridi unga hapa mpelekee mke wetu akale tu.
Fresh mwanangu, haina shida, usiwaze, usiwaze.
Ya dua ndo tunahudumia wote hapo sio fresh.
Au sio? Fresh mwanangu basi.
Basi hamna noma.
Poa mida basi.
Nitakuja kula huko.
Poa poa, haina shida.
Baridi msalimie sana. Sio?
Na maskini wengi siku hizi. Sema maskini mtu maskini anamiliki mke mzuri mwanangu, sema dua anapolala anaenda.
Afadhali nimekuona. Nimekupigia simu zangu hujapokea. Nimekutumia SMS hujajibu. Yaani hapa nilivyokuona hapa, nataka hela niende nikasuke.
Wewe juzi umechukua hela ya kusuka. Leo nataka tena hela nyingine ya kusuka.
Kwa kama nimechukua juzi.
Sasa milioni naitoa wapi hela ya kukupa ya kusuka?
Utajua mwenyewe mimi nataka hela nikasuke.
Wewe si uje uchukue hela juzi ya kusuka.
Ndio juzi nimechukua nimeenda kusuka nywele zimefumuka na mba, nataka hela nikasuke.
Ha? Nywele hizo zimekuwa nyasi.
Utajua wewe kwanza unasema hai nanuka nanukia.
Sasa inanuka inanuka, nywele zimekuwa nyasi. Inaonekana juzi umechukua hela.
Utajua mimi nataka hela nikasuke. Sasa tubishane. Nipe hela nikasuke.
Basi, mimi hela sina.
Una hela?
Ndio sina hela mimi.
Wewe hela unayo?
Sina hela mimi.
Hauna hela eh? Geuka huko, nipe hela nikasuke. Hii nini? Hii nini?
Hiyo hela ndogo wangu nataka nimpeleke ya ada hiyo.
Yaani mimi iwe ya ada iwe ya nini, mimi ndo nachukua hela naenda kusuka. Utajijua mwenyewe. Wewe na ndugu zako. Mimi nataka hela niende nikasuke.
Hela ndogo wangu ya ada hiyo yenyewe.
Utajua mwenyewe mimi hela ndo nishachukua. Kwa hiyo ukitaka hela ya ada kamtafutie hela nyingine.
Yani giza nene limetutawala, mchana jua kali linatoka, giza nene limetanda moyoni mwa watu kila siku maugomvi nyumbani. Yani giza nene limetutawala, hatuoni mbele, hatuoni mbele, tunaona giza. Wenye kujali ushirikina wapo, wasiopenda kusomesha watoto. Yani giza nene, giza nene, mchana jua kali linatutawala. Yani giza nene, wewe giza nene.
Vipi wanangu hapa?
Ah, kama kawaida.
Da fresh vipi harakati za mishemishe zinasema?
Ah, harakati mishemishe fresh inatembea bwana.
Wateja hapo?
Ah, wateja wanakuja kwa heshima vile vile.
Kama nakuja kidogo kidogo niambie nikakuonyesheni njia kwenye mizizi mizizi kidogo, si unajua ile?
Ah, njia zipo tu, njia zipo na nini si unajua? Na harakati vile vile tunakimbiza kama kawaida bado poa.
Yeah.
Unatafuta riziki kinguvu?
Ya, riziki sasa nafikiri ukikaa nyumbani unaipata. Unaambia Mwenyezi Mungu maana anakuambia mkishafanya ibada, tawanyikeni juu ya mgongo wa ardhi yangu mkatafute riziki. Wewe unafikiri hiyo juu ya mgongo unafanya unalala?
Tu kweli.
Ya wewe vipi? Wewe sema nini mwanangu?
Yeah.
Pale majabu mimi nimekamata chula, si unajua ile?
Ndio.
Chula hakwenda ila yeye ndo mke wa mtu, si unajua ile?
Mhm.
Kwa hapa mimi nataka nikashenyete pale, kwani nimekuja kumng'oa mwamba hapa akanizuilie kidogo pale mimi nikapate kusheberua, si unajua ile?
Ndio.
Da, sema mwanangu kwa wake za watu wewe. Ja mwanangu, ipo siku utakuja kufeli.
Hayo sio kweli. Madoni mwanangu, madoni ya wafeli kwa sababu wewe mtu sawa, mtu una mkeo, kijola kimoja tangia mwaka 2019 hadi 2025 hapa anavaa hicho hicho, unafikiri demu atakosa kukuchiti?
Haijalishi mwanangu.
Demu hahudumii, unga anakopa, mchele anakopa, mafuta anakopa, kila kitu mwanangu, si unajua ile.
Poa basi sije kawa kesi kwa sababu wenzetu ni madoni.
Mimi kesi kwangu sijui ya mke wa mtu, sijui mke wa shetani, mimi napita nao tu kama upepo fiu, alafu le natulia, na si unajua bwana.
Poa poa basi tupo.
Au ndo mnasema ghetto kuna maziwa?
Alafu ya ngamia mwanangu, sio maziwa ya ng'ombe, mke wa mtu sumu, geto mimi na maziwa pipa nzima ni maziwa ya ngamia, si unajua ile.
Ndio.
Kwa hapa mimi nimekuja mwanangu, sema nini sasa? Pale kanizuilie, si unajua ile.
Poa poa, mimi nipo.
Ila yule mume yule demu yule, si unampata yule?
Yeah.
Na yule mwanangu alikuwa doni, si unajua? Akakosea masharti kwa katika kazi zake akafilisika, si unajua ile.
Yeah.
Kwa hiyo mwanangu sasa hivi amekuwa mtu wa ziki kutwa anakuja kukopa kopa na duka lake la kukopa ndo lile, ndio maana mimi nalipiza. Yeye anakopa vitu, mimi nakopa mkeo.
Ndio.
Yeye anakopa vitu, mimi nakopa mkeo, si unajua?
Yeah, da.
Kwa hiyo akija kukopa pale usimkopeshe, au sio?
Basi poa, sisi tupo hapa.
Basi hamna noma mwanangu, mimi nakuja kuelekeza hapo tu mwanangu, oya mwaneto. Wewe hapo bwana, wewe vipi mwaneto tunaogopa ogopa. Oya, mimi naenda kusheberua, unajua?
Poa poa basi.
Basi hamna noma mwanangu, ndio hivyo.
Basi poa mwanetu, haina noma mwanetu.
Sije kumkopesha mdogo wenu. Hamna noma msarakani hapo.
Kwa heshima mzee.
Basi dua nene hapo.
Poa.
Halo. Basi ndio hivyo shogangu, kama vile nilivyokuambia mwanzo. Ndiyo jana kila ninavyotaka, yani kabla sijaweka tu karudi kama upepo, nikashindwa kuweka. Hivyo hapa leo ndo kaondoka hivyo. Ndio nilikuwa nakusikiliza udugu wangu. Je, leo vipi niweke tu ama? Ah, shogangu kuuliza sio ujinga. Kweli nilimsikia, aliniambia kwamba hata kesho inawezekana, ila nikawa siamini amini, ndio maana nikakuuliza. Ah, haya poa shogangu, nashukuru. Ngoja niweke hapa kabla halijarudi, maana nalijua hilo. Haya bwana, nitakuletea. Oh, mwana kwa zima jana tu nitakuletea bwana hicho kijola chako, usisumbue. Haya.
Ah, Jiniazi.
Habari za siku nyingi.
Safi, naona muda tena huu hujatokea kijijini kwetu.
Ni kweli muda kabisa nimeamua nije kuwatembelea mjomba na nyinyi nyote.
Ah. Yaani ninashangaa kweli yani. Mjomba yenu mwanzo wakati ana hela zake, mko muda wote nyinyi mpo kwake, lakini ndo kafilisika, ndo kwanza leo nakuona mwaka tena huu unakwenda.
Ni kweli kabisa, ni hatujakuja kumuona muda mrefu, lakini ni changamoto tu za maisha. Unajua tena vijana sisi tunachakalika chakalika. Kwa hiyo nimeamua kuja kuwatembelea. Hivi mjomba yupo kijijini hapa?
Mjomba yupo, tena yupo, na mjomba yenu anapata tabu. Yaani tangu aliposhuka kiuchumi anapata tabu kweli kweli. Anaishi kwa shida. Yaani kwanza huko kwake huko huyo mkewe anavyomsumbua.
Mkewe tena?
Ah, yaani tangu aliposhuka kiuchumi anamsumbua vibaya.
Nilipanga na ndugu wangu tuje huku, lakini ndugu wangu amezingua.
Nani Seveni?
Seveni ameboa kweli.
Seveni nayo mambo yake mengi sana yule. Si kwa nini sijui.
Sasa hivi amekuwa kuwa kidogo, sio mtundu kama zamani, ametulia.
Ametulia kidogo eh. Maana yule nako yupo ndimu vibaya yule yenyewe.
Kwa hiyo sasa hivi unaelekea wapi?
Ah, mimi naelekea hapa kuna mchongo mchongo hapa naelekea. Si unajua maisha yenyewe haya tena ya kushika kuacha. Kwa hiyo naelekea hapa nenda nikafanya fanya kazi zangu hapo nipate chochote chochote siku nyumbani. Unajua na mdogo wangu yule namsomesha.
Na mjomba bado anakaa pale pale kweli?
Mjomba wako anakaa pale pale.
Kwa hiyo nikienda tutamkuta.
Utamkuta. Mjomba wako aliposhuka kiuchumi tu ukaja kukaa pale. Sasa atakaa wapi mwingine? Ana hela kwenda kurudi kule kwenye nyumba yake ile kubwa. Kule anadaiwa hela kibao. Alipe ndio arudi kule kwenye nyumba yake. Yeye hela anaipata wapi?
Sasa unavyoniambia hivyo maana yake nina shauku kubwa kwenda kumuona, acha mimi niwahi basi.
Haina tabu basi.
Kama utarudi huku tutaonana.
Haya poa basi.
Haya, alhamdulillah.
Poa.
Ah, huyu mwanamke naye mpaka sasa hivi simuoni. Bwana nimpigie simu kwanza hapa niangalie video atakuja. Sikia simu inaita hapa. Sijui ataniambia nini, sijui mdau.
Halo.
Vipi hapo?
Freshi.
Una matatizo gani?
Acha hizo basi, mimi nakaribia hapa.
Muda tena naondoka, kwenda kanisepe hapa unafeli bana, changamka hapo nyewe chapu unaingia hapa kichwani tu mambo yanaenda, sio mpaka toka hapa tunacheleshana watu wote nje wananiangalia angalia mimi.
Nishakuwa njiani sasa nikudanganya nini nakaribia na wewe.
Haya basi baridi leo 5 ushafika hapa sawa.
Dakika 2 nishafika. Hapo.
Ya, ngoja nisikilizie kwanza.
Dogo, afadhali nilivyokutana na wewe hapa. Juzi kati nimekutana na kaka yako. Kwa haraka tu kanijaza mimi hasira kabla sijamkumbusha pesa yangu. Sasa nasemaje? Naitaka pesa yangu. Nikisema hela hatajua ndogo, nasema pesa nadai kitajiri, nataka pesa yangu. Kamwambie kaka yako. La sivyo asipotoa pesa yangu nitamfanya kitu kibaya. Si umenielewa? Maana mimi hiki kichwa hiki kinaendeshwa na mizimu. Kamwambiaje kakako Shombo, nataka pesa yangu ifike kwa siku ya Jumatatu. Sawa?
Sawa.
Sitaki masiala. Na ninachokuomba, kamwambie ukifika tu pita hivi haraka, kimbia. Kimbia basi.
Ndio umefika sasa hivi? Vipi hapo?
Fresh.
Nyange ndio sio. Mbona umechelewa sana? Ndio ulikuwa na yule maskini maskini wako yule.
Mimi nimekuja hapa nikufuata wewe, mambo mengine achana.
Unanifuata mimi, unakuja muda unataka wewe, wakati jamaa yeye mshamba tu yule, mimi nakuzingatia vipengele vyote, alafu unakuja na baba kanga hizi hapo jao.
Kwa hiyo unanisimanga.
Unajua pigo za nini? Sio kusimanga au vipi unaishi kama mzee, achana naye jamaa wewe. Unafeli wewe, twende sasa umefika.
Nayo unamuelewa kaka.
Au unazingua bana.
Ila wewe hujiamini.
Hamna bana, yule yeye maskini tuachana naye. Yaani muda mwingine vile vitu vingine anapoleta kule na kuamini ananikopa, alafu yeye kulipa yenyewe alipa, yani wewe bana muda wote ni vitu vyote unavyofanya na kuzingatia mimi, achana naye yule mshamba yule. Wewe vipi wewe?
Yani giza nene limetutawala, mchana jua kali linatoka, giza nene limetanda moyoni mwa watu, kila siku maugomvi nyumbani. Yani giza nene limetutawala, hatuoni mbele, hatuoni mbele, tunaona giza.
Odi. Odi. Odi ya tatu.
Karibu. Karibu, karibu. Mjomba.
Habari mjomba.
Safi.
Shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema kabisa, habari za sasa hivi?
Safi, leta begi kwanza tuweke ndani leo. Aise. Mjomba. Mjomba bwana.
Choka wewe.
Yaani mjomba usichoke, si unajua?
Mjomba wewe acha tu. Habari za hapa mjomba.
Mjomba hapa nzuri. Habari ya kwenu kwanza. Karibu chini kwanza, karibu kwenye kiti.
Hapa kwanza msalani wapi sasa?
Msani leta maji hapo Eh.
Hapo. Leta habari mjomba.
Mjomba kwanza karibu chini hapo.
Shukrani bwana.
Shangazi yako hapa ametoka kidogo. Basi balaa tupo nakwambia. Lete habari mjomba.
Ame dharura au ameenda matembezi?
Kawaida tu. Kenda nenda zake kwa mashoga zake. Kwa sababu unajua tena shangazi yako sasa hivi mcharuko balaa tupo mjomba, mambo yamekuwa ovyo basi. Shangazi yako yani hata cha ukisema sikijui.
Kuhusu nini labda?
Maisha tu. Yaani shangazi yako sasa hivi ikawa yani ana matatizo kila siku. Na wewe mjomba, yani sio maradhi, yani maisha.
Vipi, maradhi au nini?
Sasa unajua mjomba, maisha yangu sasa hivi jinsi yalivyokuwepo na nini, nilikupigia simu mjomba, lakini kimya, yani taarifa yote hakuna.
Mjomba
Ukasema tu jomba takuja, jomba takuja, jomba.
changamoto tu mjomba, tusameane tu kwa hilo.
Mwaka tena unyomba.
Leo mama yako.
Au sasa hivi baada ya mimi kuwa nimeshuka kiuchumi, wakwe zangu mnahisi labda kama vile labda siwasaidii, mnahisi kama vile mnahisi nafanya makusudi.
Hamna mjomba, sasa wenyewe tumejisuka ndio maana nimeamua kuja. Maana nikaamua mimi nije na mdogo wangu Sevena. Yeye mdogo wangu mwenyewe vile kazingua vile.
Ah, na wewe Seven naye anasemaje?
Sasa na jambo sasa hivi kakua kuwa kidogo, hana ugomvi kama zamani.
Ah.
Wala
Ah, jomba ule tundu bwana, mimi sijapata kuona. Ah. Seven bwana alikuwa yani ugomvi nakwambia kuwapiga wenzie mawe, yani ilikuwa balaa moja kwa moja.
sasa hivi katulia kidogo.
Ah, siamini. Siamini kabisa yani. Seven katulia.
Yaani kama angelikuja ningemwona lakini amezingua.
Eh.
Unajua tena.
Unajua nimemisi sana kumuona.
Nilimwambia lakini ameleta ubishi.
Ila haina shida mjomba, karibu sana. Shangazi yako kidogo ametoka hapa, lakini mimi nipo, haina shida, tupo tunapambana. Basi nisubiri kidogo hapa. Kuna mazingira ni seti seti kwanza hapa. Upate chochote kitu mjomba.
Haina shida.
Ah, sawa.
Hivi yule mwanamke ananichukuliaje? Hapa bila kutumia akili nitakuwa sifiki mbali. Sasa cha kufanya nisimamie mdogo wangu asome, tena asome, nipambane, nipambane ili mdogo wangu asome. Maana nikimfuatisha mwanamke naona hana dalili ya kubadilika, kila siku ndo anazidi uchizi. Mezali ameniendea kwa mganga na anajua amenishika. Akiniona nimebadilika kidogo tu, anaweza akiniendea kwa mganga kweli mwingine, alafu nisijue nikaingia matatizoni. Sasa iweke dawa yake jikoni ili mradi niachane naye. Nimsimamie mdogo wangu asome, tena asome. Maana yeye ndo kila kitu kwangu, yeye ndo msaada wangu wa baadaye. Yaani akisoma yeye, tafaidika mimi baadaye. Ndio.
Kwani nini jamani?
Mke wangu. Mke wangu.
Kengo mwanamke bwana, utalala wewe hapo mjuu.
Sasa ni tena. Hebu tulale huko bwana.
Unanitafuta eh? Wewe una mke hapa? Nitaenda kulala kule chini, sijui umenielewa? Sitaki unisumbue sumbue. Ah. Yaani watu wamechoka, washatoka katika kazi zao, watu wamechoka. Wewe usiku hatulali, kazi unanishikashika, unanishikashika, unataka nini? Unanitaka nini?
Sasa mke wangu unatoka wapi sasa?
Wewe mwenyewe kazi huna, ndio maana wewe yaani ukinigusa na ngoja kalale chini, mimi ushanitibua sasa hivi.
Sasa unaona chini ili iweje? Pale hapo umefukuzwa au?
Wewe sina hata muda wa kulala na wewe hapa. Lala wewe, ushanitibua mimi sasa hivi. Mtu asipumzike. Ah. Na naomba shuka yangu. Hujanunua shuka kwa mwezi wa ngapi? Sijui, naomba shuka yangu. Ununua wewe.
Mke wangu wewe. Mke wangu. Mke wangu.
Kitu gani kwani? Si nimekwambia kama nataka nilale jamani.
Kwa hiyo yaani unahisi mimi nafanya makusudi au sio?
Alafu unajua mimi sitaki makelele wewe mbwa saizi.
Makelele ya nini sasa wakati nakuita mke wangu?
Sasa unanitia nini? Wewe unalala juu mimi nalala chini au kitu gani? Au basi wewe njoo ulale hapa mimi nije kulala huko.
Tunapigishana makelele, watu tumechoka, tumetoka kufanya kazi zetu. Wewe unaenda huko unaenda kufanya kazi unarudi bukujelo bukujelo hela.
Sasa bukujelo unaona ndogo?
Eh.
Kwa hiyo unapishana na mipango ya Mungu, si ndio?
Yaani na mimi kama ningejua kipindi hicho ndio unakuja kunioa na kuja kukaa hivi, hata singekubali.
Kwa hiyo unataka kuniambia ulikuwa unapenda pesa zangu au unanipenda mimi mwenyewe?
Nilikuwa napenda pesa na nakupenda na mwenyewe. Siwezi kukupenda wewe tu, tutakula nini humu ndani? Haya ndio nishakuwa nakupenda.
Au sio?
Haya huo upendo ukae jikoni upikwe tule, huo upendo tuvae kila kitu.
Yaani tambua mke wangu, haya maisha tu. Sisi tunapita tu hapa muda huu. Yatakwisha haya.
Yatakwisha hata yaende wapi? Tulia ya kunyosha.
Haya sawa bwana, kama umeamua hivyo haina shida. Acha na mimi nipumzike.
Kwanza usinipige kelele, mimi nimechoka ujue.
Sawa, nimeshakuelewa. Haya bwana. Maisha haya.
Yani giza nene limetutawala, mchana jua kali linatoka, giza nene limetanda moyoni mwa watu kila siku maugomvi nyumbani, yani giza nene
Shemeji, nimekuja kwako na shida
Shida gani shemeji?
kuhusu rafiki yako.
Rafiki yangu kafanyeje tena?
Yaani mume wangu kiukweli siku hizi simuelewi kabisa, maana kila siku akirudi nyumbani huwa anakaga amelewa. Kwa kila siku ya Mungu akiondoka, siku nyingine arudi kabisa nyumbani. Kwa hiyo shemeji, nilikuwa naomba ikiwezekana ukae naye chini na umuelekeze jinsi gani maisha yanavyoendeshwa.
Kwa hiyo amekuwa mlevi. Ana sijategemea ujue kuwa mlevi yule.
Kama mlevi mlevi mlevi. Na kingine shemeji, ndani maelewano hakuna.
Ndio. Kwa nini awe mlevi na kwa nini ndani msio na maelewano wakati nyinyi ndoa yenu mlioana kwanza katika mlipendana, nyinyi mlipendana kweli kweli?
Ni kweli shemeji, kweli tulipendana, lakini yani hadi sasa hivi niseme labda tatizo kubwa, yani mimi Mungu bado hajanijalia kupata mtoto.
Kwa hiyo shida mtoto.
Nina imani
Ndio kaamua kupiga pombe, kulewa, anaamini kweli akishakulewa atapata mtoto.
sijui yeye mwenye fikira zake zinapompeleka.
Basi kwa hilo shemeji halina taabu. Mimi nitaenda kukaa naye chini, nitaongea naye, nitamwambia yote. Akinielewa sawa, hakunielewa basi mimi nitakufikishia taarifa kuwa hajanielewa. Kwa hiyo utajua mwenyewe jinsi ya kufanya. Sijui umenielewa shemeji?
Nimekuelewa, lakini shemeji, hamna rafiki yake mwingine ninayemwamini kwa ataweza kunitatulia shida ambazo mimi ninazo kwenye ndoa yangu zaidi yako wewe. Kwa hiyo nakutegemea,
Hilo shemeji halina taabu. Hilo shemeji halina taabu. Mimi nitakaa naye chini, nitaongea naye. Mimi nitaongea naye. Mimi unajua anipingi yule. Nitamwambia yote hayo yanayokusibu na nitamwambia akanifuata shemeji, nikaniambia hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nitamwambia yote shemeji hayo, mimi nitamweka chini yule, nitamuelekeza jinsi ya kumuelekeza. Na hisi atakwisha. Alafu kama ikibidi mimi itabidi nikuwekeni wote chini pamoja ili nijue shida zaidi.
itakuwa vizuri.
Haina taabu shemeji.
Sawa basi, mimi sina budi, naondoka.
Waigi maka kama shema analewa huyo. Utasikia anakuambia umetoka kwa bwana tu.
Sawa.
Yeah. Are you good at it?
Ndugu wangu ananipigia. Halo. Vipi? Niambie. Kuna shughuli leo hiyo? Usijali shoga yangu, kama unavyonijua. Yaani hiyo shughuli za kuwa pambe. Ngoja nitakapomwona shemeji yako kokote lazima leo nimfokoe. Kama sio 50,000 laki. Yaani nakuja. Kama unavyonijua na maokoto yani lazima nitapata. Shughuli itakuwa pambe. Yaani shoga yangu wewe acha tu. Aya, yani hapo ngoja tu nikamfokoe shemeji yako afu mambo mengine ataendelea. Aya poa.
Yani giza nene limetutawala, Mchana jua kali linatoka, giza nene limetanda, moyoni mwa watu kila siku maugomvi.
Bwana, nimefuata mwito wako. Ndio unaniita na nimekuja hapa. Kwa hiyo nakusikiliza. Sijajua una jambo gani la kuniambia, ila nimeamua nije hapa kwako nikusikilize kama ndugu yangu.
Ndio, hiyo kweli rafiki yangu. Mimi nimekuita. Bwana Beka. Nimesikia kanifuata mkeo. Analalamikia kuhusu wewe. Tena kalalamika huko anahuzunika. Hivi kwa nini umeamua ndio unalewa?
Labda nikwambie hizo taarifa za kulewa nani aliyokuambia?
Ameniambia mkeo.
Mke wangu.
Ndio.
Labda mimi nikwambie kitu ndugu yangu. Mimi silewi.
Wewe ulewi, si ndio?
Silewi tena silewi. Maisha yangu unavyoniona kama nilivyo, nipo safi. Na usitoshe wewe mke wangu mwenyewe manake tunaishi vizuri nyumbani, hatuna tabu yoyote. Sijui unanielewa. Kwa sababu kuna mambo tu hapo katikati kakwambia hivi na hivi. Sijui anamaanisha nini, ila kwa mimi ninavyoona tunaishi vizuri tuna mke wangu. Na jambo la kulewa mimi silewi. Kama kakwambia mimi nalewa, sijajua.
Sawa. Ehe, na hili jambo la kukosa mtoto wewe unafanya unamuonea mkeo?
Kweli, ila siwezi nikasema namuonea. Kwa sababu kukosa mtoto ni mipango ya Mungu. Sawa, sometimes ananiumiza kichwa ndio. Lakini sio kama namuonea. Kugombana hapa na pale sawa, nakubali ipo kwa sababu ya mtoto. Lakini kusema namuonea simuonei. Tunaishi vizuri tu mbona? Hatuna ugomvi wowote nyumbani sisi. Tunaishi vizuri kabisa.
Ujue Beka, mimi nakujua vizuri. Beka, mimi nakujua vizuri. Maana Beka wewe tangu tungali watoto mimi na wewe. Tangu tunasoma shule Beka mimi nipo na wewe. Kwa mimi vyote mimi wewe nakujua. Yaani Beka kwanza hivi ulivyo nakuona kweli wewe unataka kulewa. Wewe unalewa wewe Beka?
Maneno yako yanafanya mimi nicheke sasa.